Yes, I. Greetings people. Naitwa Di Mateo Zion, nawakilisha Vipaji Studio na kukarimu toka cha Central naitizama Zion Empire TV. Nipo na mkongwe mwanamuziki Jhikoman anatokea pande za Bagamoyo. Tupo hapa Alliance Française kuelekea tukio kubwa kwenye muziki au maisha ya Jhikoman kimuziki zaidi. Anakwenda kutimiza miaka 30 katika muziki wa reggae. So tutazungumza naye hapa kidogo kuhusu maandalizi yapoje yeye na bandi yake, lakini vile ambavyo experience amekuwa nayo kwenye game kwa miaka hiyo yote 30, anaona vipi muziki wa reggae unavyokwenda, atatuambia. Kaka, mambo vipi?
Ah, bless. Yeah, I and I Rasta. We give thanks.
Habari za Bagamoyo?
Bagamoyo salama, Bagamoyo salama kabisa, tunaendelea vizuri na nafurahi kuwa hapa tena na nafurahi pia kupata nafasi kuongea na Empire,
Yeah. Zion Empire.
Zion Empire TV. Zion Empire TV mnafanya kazi kubwa sana. Mimi nawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, something big, kwa sababu dunia nzima inaenda hivyo. Sasa sisi tukisema tujiweke pembeni, alafu bado tunalalamika reggae haipati platform, kumbe social media ni platform kubwa sana sasa hivi duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo Zion Empire TV, big up on yourselves, you know?
Na kupongeza, umekuwa ukiachia kazi back to back, lakini umekuwa pia ukifungua mipaka kwa wasanii wa miziki mingine, kwa maana ya kufanya nao collabo kwenye muziki wa Bongo Flava na wengine pia. Tunazungumzia miaka 30 ya Jhikoman kuelekea Novemba 2 mwaka huu. So far nikikwambia kwenye miaka 30 kama Jhikoman umejifunza mambo gani katika muziki ambao unaofanya?
Yeah, kabla ya kuanza mziki nilikuwa na ujumbe, na ujumbe wangu nimetumia muziki kuufikisha. Kwa hiyo nimetumia muziki kama chombo cha kufikishia ujumbe wangu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli nasema ni chombo bora zaidi kuliko vyombo vingi ambavyo watu wanatumia duniani. Kuna watu wanatumia siasa. Ukitumia siasa inabidi udanganye, ufanye nini. Unataka kufikisha ujumbe wako, lakini lazima kuna michezo fulani ucheze.
Yeah.
Kuna watu wametumia mbinu mbalimbali, wengine wameamua kwenda msituni kufikisha hisia zao. Lakini inakuja kugharimu damu za watu na nini. Lakini hiki chombo ambacho mimi nakitumia muziki, when music hits you, feel no pain. Kwa hiyo unaona pale maneno yale ya kinabii ya Bob Marley yanatimia kwamba unafikisha ujumbe wako, uwe mkali, uwe soft, uwe vyovyote utakavyokuwa, lakini unafika na hauleti madhara kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi that's a big achievement ambayo naona nimepata over the years. Yeah, man.
Kwenye kukumention, tukutaje kama mwanamuziki wa reggae ama mwanamuziki tu inatosha?
Mimi ni mwanamuziki wa reggae ambaye pia sina mipaka.
Una mipaka.
Unajua kuna muziki, kuna albamu yangu moja inaitwa Muziki Bila Mipaka.
Yeah.
Yeah, mimi ni mwanamuziki kwanza. Alafu reggae imekuja baadaye, kwamba reggae ni falsafa zile za watu wa reggae ndo zilizonivuta kwenye reggae. Ndio maana mimi nikimwona mtu anaimba reggae afu anaimba slackness namshangaa, kwa sababu mimi kilichonifanya niimbe reggae ni consciousness.
Yeah.
Yeah, kwa sababu wakati niko shuleni mimi, wakati niko level nilikuwa nafanya rap. Unaona eh? Kwa hiyo kabla sijaenda sekondari na kakaangu tulikuwa tunapiga magalatoni, ananifundisha, tunaimba nyimbo hata hizi cover nini. Lakini kilichonifanya kabisa mimi niingie kwenye reggae ni ile consciousness, freedom fighter kind of energy kwamba natetea haki. Na ndio na bahati nzuri wakati nimerelease albamu yangu ya kwanza, nyimbo zangu zilizopata umashuhuri zilikuwa ni za reggae. Kwa sababu kwenye albamu yangu ya kwanza kuna nyimbo inaitwa Kibaka. Kibaka ni acoustic. Mwacha aende, mwacha aende, Kibaka mwache aende, amechukua shati la mtumba.
Yeah.
Unampiga mawe, unasababisha anapoteza maisha.
Yeah.
Unaona? Lakini ilikuwa ni acoustic song. Na kuna watu waliipenda. Lakini nyimbo ambayo kabisa ili trend kwenye Radio 1 na wapi na wapi. TBT kipindi hicho, nani ni TBC ilikuwa inaitwa TBT, unaona, television ya taifa.
Yeah, kumbuka.
Kwa hiyo hiyo nyimbo ambazo zilihit ilikuwa ni Uongo. Kaja nyimbo nyingine ambayo ilihit ilikuwa ni Afro Caribbean Beat. Afro Caribbean Beat ni dancehall ambayo ni Afro dancehall. Ukisema Uongo huo ni reggae. Na baadaye miaka ilivyosogea nyimbo nyingine kaja kuhit ni Ghana.
Yeah, bonge moja la ngoma.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zimenipa umashuhuri mkubwa ni nyimbo za reggae. Lakini kuna album mimi nimerelease nilipokuwa Norway inaitwa Chikondi. Reggae, nyimbo za reggae zilikuwa chache, nyimbo nyingi zilikuwa ni Afrobeat. Kwa hiyo kuna album nimetoa mimi ni strictly acoustic inaitwa Yapo. Album ya Yapo nilifanya na Udumood Music Finland. Ni acoustic music. Na kuna nyimbo kama mbili zina element ya reggae kwa sababu nilifanya tena uongo kwenye acoustic version, kwa hiyo nikapiga zile chops.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yapo ilikuwa ni acoustic album ambayo nilitoa 2009. Chikondi nilitoa 2005, ilikuwa ni Afrobeat. Nilifanyaga collab mpaka na Chajaba anapiga manyimbo ya Congolese haya. Nyumburisha mwili wako, fuata mirindimo ya ngoma, yaweza kuwa nyimbo ya ibada, tukuze muumba wako. Kwa hiyo ai mama, ai mama. Kwa hiyo unaweza kuona nilikuwa na mimi sijawahi kujiweka kwenye box, lakini muziki wa reggae ndio umesikika zaidi, kwa sababu najua yale maneno ya reggae mengi yanatoka ndani ya nafsi yangu, kwa sababu ndio message ambayo nataka nifikishe kwa watu. Kwa hiyo maana yake nikitoa watu wanayapokea.
Tuwazungumzie miaka 30 ya muziki wako. Kwa nini umeamua kufanya sasa hivi? Kwa nini kufanya kwenye miaka 10, 15, miaka 20, umekuja kwa miaka 30?
Ya miaka 30 kuna kila sababu ya kufurahi, sababu toka nimeanza mziki sijawahi kuchukua likizo. Umeona eh? Toka first time nimeingia 94 studio kurecord, sijawahi kuchukua likizo. Ndio maana hujawahi kusikia katika miaka 30 Jhikoman ana comeback. Hamna comeback kwa sababu I was constantly on the move. Umeona eh? Na sasa hivi nimekuwa kwenye ufahamu. Kwa hiyo kuna Jhiko mpya yupo ndani yangu anajiandaa kujidhihirisha. Kwa hiyo sherehe hizi ni kufunga chapter moja na kufungua chapter nyingine.
Okay.
Kwa hiyo watu watarajie baada ya miaka hii, sherehe za miaka 30, anakuja Jhiko mwingine na message mpya ambayo Jah ameweka ndani yake.
Mpya kabisa.
Yeah man. Kwa hiyo hii ni kumaliza kufunga kitabu kimoja na kufungua kitabu kipya. Na hata principle, hata jinsi ya kufanya kazi, hata jinsi ya kuwork na watu. Unajua mtu ana, mimi nishafanya, mimi toka naanza career yangu nilikuwa napenda kufanya muziki. Kwa hiyo hata mtu asiponilipa mimi nafanya. Umenishanielewa eh? Nilikuwa napenda kufanya muziki, bendi nzima nailipa. Yaani naweza nikapata hela ya show nikalipa bendi, alafu mimi nikaenda nyumbani nimetulia. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa miaka yote, lakini imefika time sasa nabadilisha system kwamba as a professional singer, kama wewe uamini kama mimi ni professional, mimi naamini I'm a professional. So unataka mimi nije kufanya kazi na wewe, you have to approach me kama wewe professional. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo nafanya. Na hata kama unaona sasa hivi nimeandaa concert yangu, nilikuwa na budget yangu, nikawapelekea watu ambao wanaelewa, wakasema okay, sisi tutatoa hiyo budget. Sitaki kufanya show microphone zina hazisemi, speaker mbovu nini, hiyo level nimeshavuka. Kwa hiyo hata kama nitafurahi, hata kama niwe na show moja kwa mwaka, lakini iwe proper show, iheshimishe reggae music. Kwa sababu tunalalamika sana watu wa reggae kuhusu reggae, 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 kumbe ni sisi ndo tunaidharaulisha na tunaitukanisha reggae. Kwa sababu tunapoandaa concert zetu sound mbaya, au band wamekutana pale pale, hawajafanya mazoezi ya kutosha, au mwimbaji hata nyimbo ufunguo hajui ufunguo ni nini, unaelewa eh?
Yeah, hiyo hapa yeah.
Kwa hiyo siwezi kuwabadilisha watu kama Jhiko, siwezi kuwalazimisha watu wafanye ambacho mimi naamini, lakini sasa hivi nafunga chapter hiyo, nafungua chapter nyingine. Ukiniita kwenye concert yako, sound engineer wangu atakuja kabla kuangalia sound yako, na itakuwa kwenye contract kwamba usipo meet standard ya sound mimi sipandi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kunisue kwa sababu ipo kwenye contract. Tumesema tunataka bass beam ya volts hizi, tunataka PA ya watts hizi, unaelewa? Tunataka keyboards mode hii, tunataka motive, tunataka sijui nini au vipi?
Tunataka microphone Shure 58, tunataka 57 kwa ajili ya percussion na nini, proper.
Kila kitu proper.
Kwa hiyo kama ukishindwa maanake umeshindwa. Kwa hiyo mimi sitaumia nikiwa nafanya show moja kwa mwaka, lakini watu waone reggae na heshima ya reggae. Jamii yetu inahitaji reggae kwa sababu kuna vitu vingi havisemewi, kuna mambo mengi yanatoka magharibi yanaingia machafu, lakini kwa sababu hakuna sauti nyingine tofauti, vijana wetu wanasikia hiyo hiyo, wanaanza na wenyewe kuadapt, wanaanza kujustify, wanaona kwamba ni halali kufanya ujinga huo kwa sababu ndio wanachokisikia kila siku. Lakini kama watakuja kwenye reggae na wakasikia proper sound, reggae sound yenyewe kabisa, muziki mzuri skillfully umetengenezwa, unasikia magita arrangement, alafu baadaye unasikia usitumie madawa ya kulevya, sijui nini nini, usifanye ngono zembe, sijui nini nini, jali afya yako, unaelewa? Lakini inakuwa backup na proper music na vocals zimepangwa vizuri. Kwa hiyo jamii, watu watashtuka, itasaidia jamii.
Mashabiki zako wameshuhudia kuperform katika sehemu mbalimbali. So tuzungumzie hii Novemba 2 itakuwa ni show ya namna gani kwako wewe na miaka 30 ambayo uko kwenye game?
Yeah, nilifanya Bob Marley Day mwaka huu Alliance Francaise na nilifurahishwa na quality ya sound. Na ndio maana hata wakati naandaa nafikiria sherehe yangu ya mwaka 30, Alliance Francaise ilikuwa ni sehemu mojawapo ambayo nilikuwa naifikiria kwamba kwa sababu tayari nimesha experience the sound ambayo wao wana offer, system yao na venue yao na jinsi wanavyo balance sound yao. Nafikiri watu wote ambao walikuja kwenye Bob Marley Day mwaka huu wanaweza kutestify, wanaweza kutoa ushuhuda kwamba no, that was nice.
Jhikoman, umeachia ngoma nyingi sana. Sijui hata ukinipa ruhusa ya kuzitaja siwezi kuzikumbuka ni ngoma ngapi. Tuambie kuelekea kwenye show yako ya Novemba 2 kwa uchache tu utaperform ngoma zipi ambazo umeshaziweka kwenye list ya show yako?
Yeah, uongo wo, uongo wo, uongo wo, tusisumbukie uongo. Hii ni nyimbo yangu ambayo ili hit miaka ya mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000. Na najua kuna watu wamekuwa wakinifuatilia mimi all this time. Kwa hiyo nafikiri kama watakuwepo kwenye audience watafurahi kusikia nyimbo kama uongo. Of course Kuagana, kuna kizazi kingine kikaja miaka ya 2000 baadaye kikakutana na Kuagana, kwa watafurahi kusikia Kuagana. Kuna kizazi kingine kilikuja kikakuta Bad Mind. Never them caught up in a competition, all of them claim to be number one. Material things is what them desire, and them selfish ways, them not retire. They don't realize they play with the fire. Humanity is what they require.
Sasa hiyo naomba na gitaa kidogo ndio inanoga zaidi. Hiyo hiyo Badman, au sio? Director?
Never them caught up in a competition, all of them claim to be number one. Never them caught up in a competition, all of them claim to be number one. Material things is what them desire, and them selfish ways, them not retire. They don't realize they play with the fire. Humanity is what them require. Ah, oh la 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 de, oh ja. Ah, oh la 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 de, oh ja. Them gonna give you basket to carry water. Am I gonna give you basket to carry water now? Them going to give you basket to carry water. Them don't know who Jah bless. And I know man curse. They don't know who Jah bless. I know man curse. Oh la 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 de, oh ja.
Ula la la le, oja. It's a big tune Badman by Jhikoman from Bagamoyo. Kaka Jhikoman, tuzungumzie pia Afro Kabisa Band, band ambayo umefanya kazi kwa miaka mingi since way back, na Novemba 2 pia utafanya nao kazi bila shaka. Tuambie maandalizi so far wewe na band yako.
Yeah. Kwa sababu hatupigi nyimbo mpya nyingi. Kuna nyimbo mpya of course, kuna nyimbo nimefanya na Stara Thomas, inabidi tuipige kwa sababu pia Stara Thomas atakuja na ataapia.
Nice.
Kuna nyimbo mpya nimefanya na Barnaba, kwa hiyo inabidi na yeye tuipige, lakini nyimbo Bob Rudala nimekuchagua wewe, tutaipiga.
Babu Da.
Kwa hiyo hizo ni nyimbo mpya, lakini nyimbo nyingi nyingine tutakazozipiga ni zile ambazo tayari Africa Bisa Band wamekuwa wakizipiga miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo manake tightness iko pale tayari, watu wanazijua. Tunafanya sasa ni kubrush tu na kuandika ile song list kwamba nyimbo gani tutaimba, nyimbo gani na itaanza ipi, itafuata ipi. Kwa hiyo tushaanza mazoezi jana, pia tumefanya mazoezi, na leo jioni tunafanya mazoezi, na kesho tunafanya mazoezi, kesho kutwa tunafanya mazoezi, mtondogoo tunafanya mazoezi mpaka siku ya event.
Eh bwana, neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakusupport kwenye muziki wako.
Ya mashabiki zangu ambao wananisupport kwenye muziki wangu wanaleta maana sana kwa kazi ambayo nafanya, kwa sababu kama kungekuwa hakuna watu wanavutiwa na nachokifanya, nafikiri ningekuwa demoralized, ningevunjika moyo. Lakini kwa sababu kuna watu wanaheshimu, wana appreciate, wanachukua muda wao, wana comment hata kwenye social media, ukiweka nyimbo mpya wanasema, "Hey, kaka, hii kazi nzuri." Kwangu mimi ni zaidi ya umashuhuri, ule umashuhuri wa kiki na skendo. Mimi ile appreciation ya mtu tu, hata message tu kwenye YouTube channel yangu tu anasema, "Da kaka, hii ngoma nzuri." Kwa hiyo I respect you my people, respect you big time. Yani words can't express, maneno hayawezi kuelezea. Na what Jhiko is doing is not trying to be better than anybody. Jhikoman apiganii kuwa bora kuliko mwingine yoyote, ila Jhikoman ni yeye na anajaribu kuexpress kile ambacho kipo ndani yake. Na wewe kila mtu nakutia moyo ambao unafanya reggae music, unafanya music in general, be yourself and express yourself and enjoy yourself, alafu kuwa na confidence na unachokifanya, kwa sababu unachokifanya ni unique. No devil, no Satan, nobody anaweza kuimitate, kwa sababu Mungu anapoumba kila kitu ni special. Kwa sisi wote ni special, kama Jhiko alivyokuwa special, kila mmoja ni special. Kwa hiyo mimi na insist one love, one heart, tuwe tujifurahie yani, na tufurahie wenzetu wanapofanya kitu kizuri, tunafurahia pia, yeah.
Yes, nikwambie tu kama unapenda muziki wa reggae na unapenda pia muziki mzuri, tukutane Jumamosi ya Novemba 2 hapa Alliance Française Dar es Salaam, Upanga. Tuenjoy na kusherehekea pia miaka 30 ya mwanamuziki wetu kaka yetu Jhikoman kutoka Bagamoyo. I'm sure utaenjoy kuanzia muziki yake ya miaka ya 90 huko mpaka 2024. So big up to Kaka Jovi, Vipaji One Studio, big up to Kukai Moto Culture Center, big up to Zan Empire TV. It's your boy D Mateo Zan, I'm out. More fire.